Jina langu naitwa Mgeni Hatibu Yahya, ni mkuu wa wilaya Micheweni.
Na mheshimiwa, tumepata taarifa kwamba kuna tukio huko la wananchi takriban 14 kupata madhara baada ya kula chakula kinachohisiwa ni chakula chenye sumu. Labda pengine ukweli wa taarifa hii ukoje huko Micheweni?
Ni kweli jana tarehe 25 wananchi wa shehia ya Msuka Magharibi kijiji cha Taponi walikula hichi chakula chenye sumu, lakini kwa bahati mbaya kabisa athari zimeanza kujitokeza leo. Zimejitokeza leo saa 5, lakini kwa bahati mbaya pia wazee walishindwa kutoa mashirikiano kueleza ni kitu gani ambacho kwa mtoto ambaye mtoto wa mwanzo kuletwa kwenye hospitali ya Micheweni hapa, walishindwa kutoa mashirikiano kuonyesha kama yule mtoto ameathirika na nini, bali walisema tu kama ni ugonjwa wa kawaida, kwa sababu yule mtoto baada ya kufika hospitali hapa alikuwa amezimia, amepoteza fahamu. Ikabidi madaktari wamtibu tu kama ni hali ya kutaka kuirejesha ile fahamu. Kumbe yule mtoto aliathirika kwa kula hicho chakula ambacho kinasadikika kina sumu.
Na labda
Jumla ya familia tatu tofauti hizi ambazo ndio waathirika, yenye jumla ya watu 11, watu 11, 14, no, 14, ambao miongoni mwao ni watoto kati ya umri wa miaka 2 hadi umri wa miaka 30. Lakini hata hivyo, kwa masikitiko makubwa sana, watoto wawili wamefariki dunia. Mmoja alifariki mida ya saa 8 na mwingine kafariki mida ya saa 1 ya usiku.
Na hao wote wamefariki dunia siku hii hapa leo.
Kwa siku ya leo, kwa sababu ile athari imeanza kujitokeza leo.
Na labda pengine chakula hicho ni chakula cha namna gani baada ya uchunguzi wa madaktari?
Kwa kweli baada ya uchunguzi wa madaktari inasemekana kama walikula ni nyama ya kasa, kwa sababu hadi sasa hivi wazee hawatoi mashirikiano ya kutosha kueleza ni kitu gani ambacho watoto hawa kimewazuru. Mpaka mida hii ambayo mimi niko hapa hospitali tumeshindwa kupata maelezo ya kutosha yanayothibitika kama ni kweli walikula hii nyama ya kasa.
Naam, na umeeleza hapo watu takriban 14 ambao wameathirika. Labda pengine kwa idadi hiyo watoto ni wangapi na watu wazima ni wangapi?
Kwa kweli kwa idadi hii ni kuna huyu kijana ambaye ana umri wa miaka 30 na kijana mwingine ambaye ana, kwa kweli wengi ni watoto kati ya umri wa miaka 2 mpaka miaka 17. Mmoja hapo tu ndo yeye ana umri wa miaka 30, waliobakia wote ni watoto wadogo sana ambao hadi sasa hivi kuna wengine tayari wamepata fahamu, lakini wengine hadi sasa bado hawajapata fahamu.
Na ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya ya Micheweni, pengine juhudi za madaktari sasa zikoje baada ya kugundua na hao watu wawili kufariki dunia, hao wengine ambao wamebakia kama majeruhi, labda taratibu zikoje za kuwapatia huduma?
Kwa kweli mimi na kamati yangu ya ulinzi tupo hapa hospitali. Juhudi ni kubwa sana ambazo madaktari hawa wanazichukua tokea mida walipotambua kwamba hawa watoto inasadikika kama wamekula hii sumu. Kwa kweli madaktari wanachukua juhudi za kutosha na tupo na sisi tuko nao pamoja hapa hospitali.
Na labda pengine una lipi la kuweza kuambia wananchi wa wilaya ya Micheweni ambao wanakusikiliza kwa hivi sasa?
Kwa kweli ninachoambia wananchi wa wilaya Micheweni ni kutoa mashirikiano ya dhati pale ambapo yanajitokeza matatizo kama haya. Wanapotupa sisi ukweli, na sisi tutaweza kujua nini kifanyike ili kuweza kuyanusuru maisha ya wananchi.
Okay, sawa. Nikushukuru sana mheshimiwa. Kwa hiyo tutaendelea kuweza kuwasiliana na wewe ili kuweza kujua taarifa zaidi za hao majeruhi namna ambavyo zinavyoendelea.
Asante sana, nashukuru sana.
Haya, sawa.